Yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema kwa mafuta, amesema kwa jina lake. Haleluya. Amesema kwa jina lake tutawakanyaga watupingao, wale wanaopingana na sisi. Kwa jina la Yesu lazima tukawakanyage. Hajasema kwa mafuta, hajasema kwa maji, hajasema sijui kwa sabuni, amesema kwa jina lake yeye. Basi hao wote tutaenda kuwakanyaga. Wanaopingana na sisi, iwe ni katika ulimwengu wa roho, iwe ni katika ulimwengu wa mwili, lazima wote tukawakanyage. Haleluya. Kuna watu wamekaa na wewe, wanapingana na wewe kwenye malengo yako. Wewe unapanga hivi, lakini yeye amesimama imradi kupangua kile ambacho umekipanga wewe, au imradi kupangua kile ambacho Mungu amekipanga juu ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu amekupangia jema, lakini kuna watu wamekaa wanakupangia mambo mabaya, wanaligeuza lile jema, wanaliweka kuwa baya. Sasa yale wanayoyageuza siku ya leo yakawageukia wenyewe. Leo lazima tuwasagesage, leo lazima tuwaangushe, haijalishi wamesimama wapi. Tunaenda kuachilia moto, tunaenda kuwapiga wote, tunaenda kusimama tena kwa ushujaa, kwa sababu tunazo silaha za kwenda kumwangamiza yule adui. Nasi tunaamini ya kwamba tumeshajipanga kwa lolote litakalotokea. Yule adui aliyesimama kwa ajili ya kupangua malengo tulionayo, ya kupangua yale tuliyoyaweka ndani ya maisha yetu, basi siku ya leo tunaenda kukanyaga popote aliposimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua anapokuja adui, anakuja ulipopanga, labda umepanga jambo jema, unatamani labda mwaka huu ufanye jambo fulani, au mwezi huu tumepanga kwamba familia zetu zikombolewe, lakini kuna mtu amesimama, kuna adui amesimama, anazuia hiyo kauli. Haleluya. Kuna adui amesimama, anazuia hayo maombi. Unaomba, lakini kuna adui amesimama na yeye anashughulika imradi kile unachokiomba kisiweze kutendeka. Wewe unapanga ndoa yako ikombolewe, lakini kuna mtu amesimama anatamani uendelee kulia, anatamani uendelee kuomboleza, anatamani uendelee kuonekana mtu wa huzuni kila wakati. Maadui ni watu wenyewe tunaishi nao. Kwa hiyo anapokuja kwako, huja kwa njia nyingi na kwa mifumo mingi, imradi kukuondoa wewe, imradi kuondoa kile ambacho Mungu amekukusudia juu ya maisha yako, imradi kuangusha ule mpango ulionao usiweze kufanikiwa. Hata mwezi huu tambueni, kuna maadui wamesimama juu ya maisha yetu, kuna maadui wamesimama juu ya maisha yako wewe, kuna watu wamesimama kwa ajili ya kupangua hicho ulichokitamka juu ya mwezi huu. Wewe unaomba sasa hivi, unalia, unatamani ile familia ikombolewe, unatamani wale wazazi wako wakombolewe, lakini kuna watu wamekaa pembeni wanakutazama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tayari wameshatengeneza mifumo yao, njia zao, wameshakaa vikao vyao, tayari wameshamaliza. Sasa wanasubiria matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale wanaosubiria matokeo, tunawarejeshea matokeo mabaya, watake wasitake, lazima marejesho yakawarejee yaliyo mabaya. Yale waliyoyatamka lazima yakawarejee wenyewe. Lile kusudi ambalo wamelikusudia ndani ya mioyo yao, basi linaenda kuwarejea wenyewe. Yale maneno waliyoyatamka, basi tunayageuza siku ya leo yakawageukia wenyewe. Baada ya hapo, tunaachilia mkono wa Bwana ukazingire kila pande tutakapoenda kuondoa. Tunaachilia mkono wa Bwana, tunaachilia damu ya Yesu inaenda kufanya jambo juu yao, inaenda kufanya jambo juu ya pale tulipoweza kuondoa wale maadui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukimwondoa adui, basi unaweka wewe mlinzi wako. Haleluya. Unamweka wewe mlinzi wako ili aendelee kulinda pale ambapo umeshamwondoa adui, kwa sababu bado shetani anapotamani, anatamani sasa aendelee kumrejesha yule adui. Sasa baada ya kuondoa hawa watu, tutaweka nguvu ya Mungu ikaendelee kutawala mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Basi.